Kucheza mpira wa kikapu eh? Na kuona jinsi unavyosubiri.
Yaani nimeupania, nitacheza kama Hashim Thabiti hivi.
Haiwezekani Baraka, wewe ni mfupi na mwembamba.
Acha.
Hata Mwenda anaweza kukupokonya mpira. Du, hajafika hata miaka miwili. Mwenda, soda ikufai, jali afya yako. Wewe si unataka uwe mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu?
Ndiyo, kwani wewe hujui?
Badala ya soda nakushauri unywe maji. Na wewe usinywe vitu ovyo. Si unataka uwe mkubwa ujiunge kwenye timu ya kikapu?
He, soda na uchezaji vinahusiana vipi?
Huwezi kufanya kitu chochote kama hauli. Unahitaji nguvu na virutubisho kwa ajili ya majaribio ya mechi ya kesho.
Asante mama. Angalia anavyorusha tu. Siku moja atakuwa mwanamichezo yule. Napenda mchicha, una ladha nzuri.
Nataka kwenda kumlaza mdogo wenu. Safisheni hapa, sawa?
Sawa mama, usijali, tutasafisha.
Na kisha mwende kulala mapema, ili mlale muda wa kutosha.
Sawa mama.
Sawa mama. Ah, nimechoka.
Nadhani tumeshamaliza, twendeni kulala. Kesho tuamke mapema ili tufanye jaribio ya mpira kikapu.
Ah, sina usingizi, wewe lala, mimi nataka kucheza karata.
Baraka bwana, sasa mimi nikilala utacheza karata na nani?
Ah, nacheza mwenyewe.
Haya bwana, fanya unachojisikia. Mimi nakwenda kulala. Baraka, Baraka, amka. Tutachelewa kwenye jaribio la mpira kikapu. Nasikia kocha ni mkali.
Oh, bado mapema sana.
Fanya haraka Baraka, utatuchelewesha.
Ehe, vijana mmewahi? Haya, panga mstari.
Kocha Tony, lini tutaanza kucheza?
Hatuwezi kucheza kama bado hatupo imara na wenye afya. Tufanye mazoezi ya viungo na kunyoshanyosha. Umeona eh? Hivyo ndio vitu muhimu bwana katika kucheza mpira wa kikapu.
Safi Kibena.
Safi Kibena.
Watoto, inatosha kwa leo. Kusanyikeni hapa. Kazi nzuri watoto, mmeonyesha juhudi katika zoezi letu la siku ya kwanza. Sasa mmeshaunda timu. Lakini kama mnataka kucheza mchezo wa kwanza mwezi ujao, nategemea kuwa kila mmoja wenu atajituma. Nawaambieni hivi, jifunzeni kwa bidii, kula vizuri, lala vya kutosha, msisahau kunywa maji mengi pia.
Asante kocha Tony.
Asante Kocha Tony.
Nimepangua hiyo.
Lakini sikukosa hata moja kabla hujazuia.
Najua Baraka, nilikuwa na kuangalia. Wewe ni bingwa wa kufunga ise.
Lakini leo kwenye mazoezi sikuweza kufunga hata moja. Kila mtu amenizuia kwa sababu ya ufupi wangu. Ningekuwa mrefu kama Uncle T, ningefunga magoli yote.
Ni kweli. Kwa hakika unatakiwa kuwa mrefu. Kwa bahati mbaya twiga hatuna mikono wala vidole. Hivyo hatuwezi kucheza mpira wa kikapu.
Sote tuna jambo la kufanyia kazi ili tuwe wachezaji maarufu wa kucheza kikapu. Nahitaji kuwa mrefu kama Uncle T na wewe unahitaji kuwa na vidole.
Siwezi kuota vidole kwa sasa. Muda umeshapita rafiki yangu. Ila nakutakia kila laheri katika harakati za kuwa mrefu.
Asante Uncle T. Nakukubali sana. Siku moja nitakuwa mrefu, nitakuwa na nguvu, hata shingo yangu itakuwa ndefu sana. Nitakuwa mchezaji wa kikapu mkubwa duniani. Mti huu umewezaje kuwa mrefu sana?
Oh, unanitekenya.
Ha! Unaweza kuongea kumbe.
Ni rahisi kama unavyoweza kunitekenya.
Ha!
Ulikuwa unafanya nini kijana?
Nilikuwa najaribu kujilinganisha naye kwa urefu. Wewe ni mrefu sana.
Mimi ni mrefu, si ndio? Kwa nini wewe ni mfupi sana?
Hebu nieleze unafanya nini ili ukue? Lakini siwezi kuwa mchezaji kikapu maarufu kama nitabaki kuwa mfupi kama hivi. Wewe umewezaje kuwa mrefu?
Aha, ona, mimi nasimama hapa juani ili kupata nishati toka kwenye mwanga wa jua, na mizizi yangu naiweka udongoni ili kufyonza virutubisho toka chini. Hata hivyo, nahitaji maji mengi ili nikue.
Ha!
Hivyo basi napata maji mvua inaponyesha.
Kumbe bila kuchelewa naenda kujaribu sasa hivi. Ungependa kwenda na mimi?
Bahati mbaya siwezi kusogea hapa nilipo, lakini nakutakia kila la heri. Nitaweka alama ya kipimo cha urefu wako ili utakaporudi tena kunitembelea tutapima kuangalia umekuwa kiasi gani. Usisahau kuja kunitembelea ili tupime urefu wako tena.
Asante, nitakuja tena eh. Habari yako?
Nzuri.
Unafanya nini?
Nimetoka kumaliza mende. Na sasa naota jua ili nikue.
Ha! Unakula mende?
Kabisa.
Afu unakaa juani ili ndio ukue?
Kabisa.
Ha!
Natumia joto kutoka nishati ya jua, nikipata baridi siwezi kukua kabisa. Ila kukiwa na joto na jua nakuwa mara mbili yake.
Ha! He? Kweli?
Kabisa.
Sijawahi kusikia. Najitahidi kukua ili niwe mchezaji maarufu. Naweza kufunga magoli lakini sasa mimi ni mfupi. Wenzangu wananizinga kirahisi na kurusha mpira juu. Sasa mimi nanipita kichwani.
Inasikitisha jamani. Jaribu kujilaza kwenye jiwe wakati wa jua kama mimi.
Asante, nitajaribu. Koba! Koba! We Koba!
Baraka, unafanya nini?
Ngoja utajionea mwenyewe. Naomba unisaidie. Jaza maji kwenye ndoo alafu nimwagie.
Ah, Baraka bwana.
Najua inafika wiki sasa nakula na kukaa juani. Inawezekana nikawa nimerefuka kidogo eh?
Hata mimi. Angalia mkia wangu umerefuka. Wa kwako je, umerefuka?
Kwa mjusi vipi? Mimi ni binadamu, sina mkia.
Ho, nilidhani mkia wako ni mfupi sana, ndio maana hauonekani, kumbe huna kabisa.
Ngoja sasa twende pale kwenye mti mrefu ambao nilipima urefu wangu.
Hujambo bwana mdogo? Karibu. Umekuja kunitembelea tena eh?
Ndiyo, nilididimiza miguu yangu kwenye udongo na nikajimwagia maji kama wewe. Alafu nimekuwa nikijianika juani wiki nzima. Lazima nitakuwa nimeongezeka walau futi moja.
Njoo hapa.
Ah, haiwezekani, sijaongezeka hata kidogo.
Labda ukuaji wa mijusi na binadamu ni tofauti. Kwangu mimi nahitaji mende na mwanga wa jua. Labda wewe unahitaji kitu kingine.
Niambie basi, watoto wanahitaji nini ili akue?
Nitajuaje wakati mimi ni mjusi?
Nini kimekuhuzunisha?
Kila ninachofanya siwezi kukua. Ah, siwezi kuwa mchezaji maarufu kama nitabaki mfupi.
Ah, usijali, kuna wakati utarefuka tu. Hata mimi ndo wakati wangu.
Muda wako wa kufanya nini?
Kubadili umbo ni mabadiliko makubwa. Unaniona nilivyo na vimiguu viduchu na ngozi ya kijani. Hii ni hatua ya mwisho. Njoo baada ya wiki moja utanikuta nimekuwa mpya.
Kivipi?
Umeona? Najiviringisha kwenye buu langu.
Bu ndio nini?
Ona buu, ninajikunja kwenye hariri kunizunguka. Nikishafunikwa mwili wote nitabaki kwenye hili tawi bila kutikisika, kisha mwili wangu utabadilika. Nikishatoka hapa, ukiniona huwezi kunitambua. Nitakuwa na mabawa na nitaweza kupaa.
Safi! Ah, nahitaji kwenda msalani. Koba! Mama! Uf. Koba! Mama! Uf. Nisaidie!
Baraka, unafanya nini?
Koba, napenda kuwa mchezaji kikapu maarufu hapa Kokotoa. Lakini haitawezekana kama nitabaki mfupi hivi. Alafu nyie mnarusha mpira kwa juu na nipita kichwani. Nikajaribu kuwa kama mjusi, haikuwezekana. Alafu nikakutana na kiwavi mzuri, akaniambia akikunja gamba lake.
Gamba lake?
Ndiyo, kwenye gamba lake. Akifanya hivyo tu anabadilika na kuota mabawa. Alafu anapaa juu. Sasa nataka kujaribu pia kwa sababu nitaweza kupaa. Nikiweza kupaa, nitacheza vizuri mpira wa kikapu.
Baraka, haiwezekani bwana. Wewe ni binadamu, sio kiwavi au mjusi, na wala wewe sio mti. Kama unapenda kukua, unatakiwa kufanya kama binadamu wanavyofanya ili akue.
Nifanyaje sasa?
Kula chakula bora. Si unaniona mimi ninavyokula maharage mengi na mchicha, kwa sababu ni chakula chenye afya na kinanisaidia kukua. Ina maana hujui wewe?
Kweli lakini.
Sikiza Baraka, unatakiwa kulala vya kutosha na uache kukaa hadi usiku sana wewe. Unajua mimi, Kibena na Kiduchu tulitenga muda wa mazoezi. Kwa nini usiungane na sisi kesho?
Leo siku nitakula mboga mboga na baada hapo nitaenda moja kwa moja kulala. Alafu nitajiunga na nyinyi kwenye mazoezi asubuhi. Alafu nitaenda kwenye mti kujipima kama nimekua.
Baraka wanachekesha. Haiwezekani kukua kwa usiku mmoja. Pata taratibu za kiafya kila siku. Ukizingatia hayo, wewe mwenyewe utaona mabadiliko.
Leo ni siku yetu ya mwisho ya mazoezi kabla ya kucheza mechi yetu ya kwanza hapo Jumapili. Mpo tayari?
Ndio!
Baraka, umepata wapi nguvu zote hizi?
Sababu ya chakula bora, kulala vizuri, kuosha mikono yangu, kupiga mswaki na mambo mengine mengi sana.
Safi sana kijana wangu.
Vipi Baraka?
Samahani, hivi tunafahamiana?
Tulikutana wiki chache zilizopita. Wakati huo ni kwa Kiwavi.
Umeota mabawa?
Vipi wewe mwenzangu, umeongezeka eh?
Ndiyo, naenda kupima. Lakini sasa najisikia mwenye nguvu na mwenye afya. Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Hapo sawa kaka. Nilijua utapata ufumbuzi. Umefanyaje fanyaje?
Sababu ya chakula bora, kulala vizuri, kuosha mikono yangu, kupiga mswaki na mambo mengine mengi sana.
Aisee, hiyo ni rahisi kuliko kujivua buu.
Nilikukumbuka kijana wangu.
Nipo hapa sasa.
Una mwonekano tofauti kiasi. Njoo hapa nikupime.
Ukuaji, ukuaji. Ukuaji,